Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nina kitu cha msingi zaidi ambacho nataka niweze kukizungumzia kwa sababu ninaona kuna watu wengi huwa haya mambo yamewachanganya sana. Wengi wakijiuliza kwamba siku ya kuzaliwa imefika, inaweza kuwa ni kwa watoto wao au ni kwa mtu binafsi. Sasa wengi wanajiuliza kwamba je, kusherehekea happy birthday, je, ni dhambi mbele za Mungu au sio dhambi? Kwamba tufanyeje sasa? Kwa sababu ni swali ambalo nimekutana nalo sana, ni watu wengi ambao wameweza kuuliza ili swali na baadhi ya watu kuwapatia majibu mbalimbali. Sasa nakuomba tuweze kufuatana pamoja ili uweze kupata majibu na Mungu akusaidie katika kuyaelewa haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu, karibu Roho Mtakatifu Bwana upate kufungua masikio ya kiroho ya watoto wako na macho ya kiroho, ili Bwana tupate kuyaelewa mambo haya. Najua kwamba bila ufahamu wako Roho Mtakatifu, bila neema yako hatuwezi kuelewa. Baba, karibu sasa. Asante Mungu wetu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa mtu wa Mungu ambaye unayenifuatilia, ninaomba kwanza niweze kukueleza vitu vya msingi sana vinavyohusiana na habari ya kuzaliwa. Ni kweli Mungu ametupa nafasi ya kuwa hapa duniani, tunazaliwa, tunakuja duniani ili tuweze kufanya yale mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu. Sasa kila mwanadamu katika kuzaliwa kwake huwa kuna mambo yanayotokea. Na ndiyo maana ukiangalia vizuri kuna watu wanazaliwa vizuri kabisa, lakini baada ya muda unakuta mtu anakuja kuishi duniani maisha mengine ambayo sio Mungu aliyokusudia aje aishi duniani. Kwa mfano, mtu anaweza kazaliwa akaishi kama watu wengine, lakini akaanza kuwa ni mtu mwenye dhambi sana. Je, hilo ndilo kusudi ambalo Mungu alikusudia atembee nalo? Hapana. Unakuta yule mtu amekuja kubadilishiwa hatima. Sasa kuna vitu vinavyoambatana na siku ya mtu anapokuwa amezaliwa. Na ndio maana nataka leo niongelee sana kwa habari ya siku ya kuzaliwa, wanaofanya sherehe, ambao hawafanyi sherehe, wanaosema hii ni dhambi na wanaosema kwamba hapa sio tatizo. Kwa hiyo vyote utaenda kuvielewa kwa pamoja. Sasa nisikilize kwa umakini sasa ili tuweze kwenda pamoja. Tuanze kwanza kuangalia katika Biblia kuna watumishi wa Mungu mbalimbali ambao ilipofika siku yao ya kuzaliwa au walipokuwa wakianza kuwaza ile siku yao ya kuzaliwa, walikuwa wanatoa laana kwenye ile siku yao ya kuzaliwa. Sasa nikawa najiuliza ni kwa nini walikuwa wanatamka laana? Je, na sisi leo tuzidi kutaja laana kwenye siku zetu za kuzaliwa? Sasa hayo yote tutakwenda kuyafahamu. Wa kwanza alikuwa ni Yeremia. Yeremia alilaani siku yake ya kuzaliwa. Yeremia alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama wengi mnavyojua. Katika Yeremia ile sura ya 20 na ule mstari wa 14, Biblia inasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Unaona, huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Yeremia analaani ile siku yake ya kuzaliwa. Na mtumishi wa Mungu mwingine ni Ayubu. Wengi tunakumbuka vizuri Ayubu aliongea mambo mengi sana akiwa anaelezea siku yake ya kuzaliwa. Katika Ayubu ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza kuanzia hapo. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Angalia hapa Ayubu na yeye mtumishi wa Mungu analaani ile siku yake ya kuzaliwa. Ni kwa nini Ayubu analaani siku yake ya kuzaliwa? Ni kwa sababu kuna mambo alikuwa anaona katika maisha yake hayako sawa. Sasa hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Tunakwenda kuangalia upande wa aina ya watu wengine ambao ilipofika siku fulani ya kuzaliwa waliweka sherehe fulani, lakini kuna mambo yaliweza kuendelea. Kwa wakati wa kwanza, kama mnakumbuka vizuri kwenye Biblia, siku Yohana Mbatizaji anakatwa kichwa akiwa gerezani, ilikuwa ni kwenye sikukuu ya sherehe ya kuzaliwa. Angalia pale mfalme akamwambia binti yake acheze. Sasa binti yake alipofanya machezo pale, Mfalme alikuwa ameshaahidi kwamba atakayeweza kucheza akaburudisha moyo wa mfalme ataweza sasa kupewa chochote ambacho atakachokitaka. Yule binti sasa akaenda kumuuliza mama yake, na mama yake na huyo binti, mkumbuke, wakati Yohana Mbatizaji akiwa bado hajafa alikwenda kumwambia yule Herode, alienda kumwambia kwamba haitakiwi kutoa mke wa ndugu yako. Sasa alikuwa amehubiriwa kwa habari ya uzinzi. Sasa yule mwanamke aliyesikia aliona kabisa yeye ndio yupo kimakosa, kwa hiyo inapaswa Yohana Mbatizaji afe. Sasa Yohana, angalia, anakwenda kukatwa kichwa gerezani kwenye sherehe ya sikukuu ya kuzaliwa. Katika Mathayo ile sura ya 14 na ule mstari wa 6. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akaichukua kwa mamaye. Sasa hapa, mtu wa Mungu ambaye unayenifuatilia, kuna mambo ambayo nataka uweze kwanza kujifunza na uweze kuyaelewa. Kwanza tumeona watumishi wa Mungu Yeremia, Ayubu wanalaani siku yao ya kuzaliwa. Pili, tunakuja kuona katika siku ya kuzaliwa hapa mfalme anafanya machezo na hatimaye Yohana anakatwa kichwa. Ni matukio fulani yanayotokea. Sasa ipo siri gani katika siku ya kuzaliwa? Na je, tusherehekee ile siku ya kuzaliwa au tusherehekee, au ni kitu gani tukifanye? Basi ninaomba nikupe siri fulani hapa uweze kunielewa. Kiuhalisia ni kwamba mtu yeyote anapokuwa amezaliwa, ile ile siku anayozaliwa duniani, kumbukeni kwamba kuna hatima ambayo anakuwa ameibeba ya Mungu ya kuja kufanya mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ile siku ufalme wa giza wapo makini sana kuiangalia, kwa sababu ni siku ambayo wanakuwa wana plani kuharibu ule mpango kazi ambao Mungu ameukusudia katika ile maisha ya mwanadamu. Ndio maana unashangaa mtu amezaliwa vizuri, baadaye anaanza kuwa ni teja, anavuta bange, anakula madawa ya kulevya, mwingine anakuwa ni shoga, wanakuwa ni tabia mbaya. Kwa nini? Amebadilishiwa ile hatima ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Na ndio maana mkumbuke vizuri, wakati Yesu anazaliwa akiwa pale pale kwenye ile zizi la ng'ombe, angalia, kuna wachawi walienda, wale mamajusi, wale ni wataalamu wa utafiti wa mambo ya nyota. Manake wao wana uwezo wa kujua kwamba hii nyota hii, huyu mtu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida, yani si mtu wa kawaida. Kwa hiyo wanafuatilia kuzaliwa kwa mwanadamu. Sasa angalia katika Mathayo ile sura ya 2 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hebu angalia vizuri. Kwanza wanasema tuliiona nyota yake mashariki. Ni kwa nini waongee waliona nyota mashariki? Ile nyota imebeba utambulisho, imebeba destiny, yani hatima ya yule aliyezaliwa. Kwa hiyo walipokuwa wanaifuatia ile nyota, waligundua kwamba hii sio nyota ya kawaida, ni mtu ambaye atakuja kuwa ni mfalme ambaye sio wa kawaida na ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana wale mamajusi wenyewe walipomwona walisujudia. Kwa nini? Wanajua huyu ni Mungu mwenyewe. Kumbe kupitia mtu kuzaliwa anatambulika yeye ni nani. Sasa nisikize kwa umakini vizuri. Sasa hapa tunakwenda kwenye moyo wa somo letu hapa sasa. Sasa wengi sasa baada ya kuwa wameshagundua kwamba wengi wakawa wanasema hivi, kuna sherehe karibia nadhani tatu. Sherehe namba 1 ni mtu anapozaliwa, sherehe ya pili ni mtu anapokufa, na sherehe ya tatu mtu anapooa au kuolewa. Hiyo nayo ni sherehe, ziko tatu wanasemaga, kuoa au kuolewa, kufa au kuzaliwa. Inasemekana kwamba zile ni sherehe. Sasa wengi washazoea kwamba katika kila sherehe watu lazima washerehekee, wale wanywe, wafurahi, wacheze, wafanye hivi mambo haya na yale. Sasa nisikilize vizuri hapa. Mtu anapokuwa amezaliwa, kumbukeni kwamba yule amekuja kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani.
Wengi wanachukua wanafanya sherehe, wanaweka zile keki, wanaweka na mshumaa pale katikati, hatimaye baadaye wataimba nyimbo na ule mshumaa unapulizwa unazima. Sasa nataka niulize swali. Ule mshumaa ambao waga wanachomeka kwenye keki pale na kupuliza, hivi mnafikiri huwa ule mshumaa una maana gani? Nenda makaburini, unakuta wakiwa wanazika mtu wanaweka mishumaa fulani, au kwenye ibada za hawa wanaoabudu shetani wengi wanawasha mishumaa. Mishumaa ina uhusiano mkubwa sana na nguvu za giza. Mnakumbuka vizuri, mtu akiwa amekufa huwa wanaweka ishara ya mshumaa kusema kwamba nuru ya milele imwangazie. Sasa kwenye keki wanachomeka mshumaa alafu wanauzima. Ikiwa kama kwenye msiba mshumaa unaashiria nuru imwangazie, kwenye sherehe ya birthday kwa nini mshumaa uwekwe alafu uzimwe? Manake inazimwa nuru yake yule mtu, si ndio? Kwa hiyo kuna matukio fulani katika ulimwengu wa kimwili unaweza ukayaona ya kawaida, lakini ulimwengu wa roho yakawa na kitu kingine. Na jambo jingine, watu wa Mungu, naombeni hapa muweze kunisikiliza. Sisemi kwamba ukifanya sherehe ya mtu kuzaliwa ni dhambi. Sijawahi kuona mtu aliyekwenda motoni kisa amefanya sherehe ya birthday, isipokuwa Biblia imesema kwamba mfanyapo neno lolote kwa neno au kwa tendo, myafanye yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na myafanye katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Sasa nisikize vizuri. Wewe unaweka labda sherehe kwamba mtoto kazaliwa, unaweka pombe pale, mnaweka miziki ya kidunia, watu wanakatika viuno, watu wanaseribuka pale. Umealika shetani, umemkabidhi huyo mtoto wako ili akue kimazingira ya kishetani shetani. Unaona, mnacheza miziki pale ya kidunia, anapandiwa roho za uharibifu ndani yake. Shetani ndio, yani ile ni ibada, mnakuwa mnamweka wakfu mtoto wenu kwa shetani moja kwa moja. Sasa iko namna ambayo watoto wa Mungu tunapaswa kufanya. Kama ni mtu wa Mungu ambaye umeokoka, unatamani labda useme kwamba nafanya sherehe kwa mwanangu aliyezaliwa. Yaani kiuhalisia ukisema kwamba jamani, leo nataka tule tumshukuru Mungu juu wewe mtu aliyezaliwa, sio dhambi. Isipokuwa mtu wa Mungu fanya hivi. Ile siku ya kuzaliwa ifanye iwe ni siku ya ibada ambayo unaweza ukaalika watu, ukaalika hata majirani, ukaalika hata watoto. Ile iwe ni ibada ya neno la Mungu. Watu wahubiriwe. Mtu anapokuja duniani anakuja kwa maana gani? Anakuja kwa kusudi gani? Anakuja kwa lengo gani? Watu wahubiriwe pale, na yule mtoto afanyiwe maombi sana, na ile siku yake ya kuzaliwa kila inapokuwa inafika itamkieni baraka. Wale watumishi wa Mungu walitaja laana, ila wewe tamka baraka, nena baraka kwenye siku yako ya kuzaliwa, ufute mabaya yote, kwa sababu mtu anapokuwa amezaliwa, ufalme wa giza wanatamka maneno mabaya juu ya yule mtu. Hakikisheni anakuwa mzinzi sana, hakikisheni anakuwa mlevi sana. Sasa watu wa Mungu sisi tunapaswa kuanza kubatilisha yale maneno mabaya ambayo yaliyotamkwa na watu wa giza, ili tujenge maneno mema mazuri ambayo yanayokuja kufanya yule mtoto sasa ambaye aliyezaliwa aweze kukua na kitu kizuri ndani yake. Wao walilaani, sisi tunabariki. Kwa hiyo ni bora iwe namna ya ibada. Na mambo ya makeki haya, Biblia inasema msiifuatishe namna ya dunia hii. Yaani wewe wapagani wanafanya vile vitu, unajiuliza hapa kuna maana gani? Na ndio maana bora ufanye kimungu. Umeona, umfanyeni ibada. Hata kama watu wakila chakula sio dhambi, kwa sababu hiyo ni ibada mnafanya. Mnamweka huyo mtoto wakfu mbele za Mungu, anabarikiwa, anakuwa na baraka za kiungu. Lakini ya siku hizi imekuwa iko tofauti. Watu mpaka pombe wanakunywa. Maana yule mtoto sasa ibada ya maalum mliomwanzishia ni ibada ya ulevi. Kwa hiyo pombe, uchafu utamwandama yule mtoto. Ndio maana siku hizi tumekuwa na kizazi ambacho ninyi wenyewe mnaona jinsi kilivyo. Ni Mungu tu asaidie. Na wazazi wengi kuweni makini. Wengi watoto wenu wanawaendesha. Mtoto analia, nataka hiki mnifanyie hivi kwenye sherehe. Hey, hey, hey. Mzazi mwambie ukweli huyo mtoto, wahubirini neno la Mungu liwajae ndani yao, wajue kwamba Mungu ameweka duniani wafanye nini. Umeona? Hivi mnakumbuka vizuri, sisi katika watu ambao tuliokolewa, sherehe yetu sisi huwa tunakula meza ya Bwana, ikiashiria tunakula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu yake. Sasa na shetani na yeye anafanyaga watu wale miili yao wenyewe au miili ya watoto wao kupitia ile birthday. Na ndio maana kuweni makini, hamjawahi kuona siku hizi kuna keki kwenye birthday inawekwa keki, ile keki yani ana mfano mtoto fulani kazaliwa, wanamchukua picha yake kama jinsi ilivyo, wanakwenda kutengeneza keki inafanana na mtoto yule yule vile vile, na ile keki wanaikata wanaila, maana yake wanamla mtoto. Maana yake ukishaweka keki inayofanana na mtoto, maana yake mnakula mwili wake. Kwa Kuna mtu siku moja nilikuwa nahubiri katika grupu, nikatoa hilo somo, akasema, "Oh Mungu nisamehe, sikujua na mimi kwenye birthday ya mwanangu nilifanya keki inayofanana na mtoto wangu." Umeona? Kwa hiyo wanaweka keki ambazo zinafanana na watoto wao. Yaani inaundwa kabisa keki inayofanana na yule yule mtoto vile vile, na miguu na mikono na macho, kila kitu. Sasa ile keki utakapokuwa ukiila, ujue manake mnamla yule mtu. Kwa hiyo ni shetani aliamua kuweka makeki haya ya namna hii ili muweze kufanya ibada ya kumla mtoto wenu. Manake mnakuwa ni kama wachawi na mamishumaa ile mnawasha pale. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini mambo tunayofanya sisi ambao tuliookoka. Nasema kwa watu ambao tuliookoka, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ni Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa pili. Kwa Mungu atusaidie. Huo ndio ukweli kwa habari ya birthday. Naamini wengi mmeelewa sasa, na maswali yenu sasa naamini yatakuwa yameisha, na Mungu awabariki. Amen.